Okay.
Waumini hao wamesema kuzaliwa kwa Yesu Kristo kwao ni tumaini.
Kristo. Tuliowaandalia kwenye Jaba siku ya leo ni pamoja na waumini wa dini ya Kikristo Handeni watoa wito wa ibada zisizo za mazoea, na wageni kutoka mataifa mbalimbali wafurahia Christmas in Zanzibar, na kimataifa makumi wanusurika katika ajali ya ndege ya abiria Kazakhstan. Mwanamuziki Michael Bolton ashiriki picha Christmas mtandaoni akionyesha hali yake ya kiafya. Na michezo kimataifa, Serengeti Boys wazidi kupaa. Na kimataifa ni Dele Alli apata dili jipya Serie A. Na leo kwenye madini tutakwenda kufahamu historia ya Boxing Day. Ndani ya Afya Tips tutakujuza juu ya ugonjwa wa kisonono. Uhali gani mtazamaji wa TBC2 ndani ya Jaba? Nikupongeze kwa kusherehekea vyema Christmas, lakini vizuri zaidi leo tuko kwenye Jaba tukifungua Boxing Days ama zawadi zetu ambazo wapendwa wametupatia kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Lakini tuseme kwamba tutashiriki na wewe katika kutamatisha mwaka huu wa kufosi. Mimi ni Paul Lamara, nitakuwa na wewe katika kuhakikisha unapata taarifa muhimu na za msingi kabisa ambazo zitakwenda kuonyesha ni kwa namna gani tumefurahia siku hii ya sikukuu na mwaka mpya ambao tunausubiria inshallah. Moja kwa moja tuanzie mkoani Morogoro. Licha ya watu wengi kufurahia katika maeneo ya waliozaliwa, lakini wengine wakiwa na familia ambapo ni sehemu za kutafutia maisha. Imeonekana kuwa sasa hali ngumu ya utafutaji ndiyo chanzo cha wengi kutokwenda kujumuika na ndugu kama ilivyo desturi, huku wengine wakitoka sehemu moja kuelekea katika sehemu zingine za ndugu zao kushiriki sikukuu kwa kama ukoo ili kupata baraka pamoja na kukumbuka desturi. Tukaungane naye Remia Sinti kutokea Morogoro.
Wakizungumza na kituo hiki, baadhi ya waumini wa dini ya Kikristo wilayani hapa katika baadhi ya makanisa na maeneo mbalimbali ya wilaya ya Handeni, waumini hao wamesema kuzaliwa kwa Yesu Kristo kwao ni tumaini la maisha mapya kama wanavyoeleza.
Tunapoadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo na katika sikukuu hii ya leo, tunaendelea kuwahimiza watu waendelee kuwa karibu na Mungu, kwa sababu kwa kufanya hivyo ndipo ambapo hata taifa letu linakuwa na amani, lakini ulinzi na usalama unaendelea kuimarika. Tunafahamu juhudi zinazofanywa na viongozi wetu wa kiserikali, Mheshimiwa Rais kama Amiri Jeshi Mkuu anavyohakikisha kwamba nchi inaendelea kuwa salama, lakini pia viongozi wa mikoa na wilaya wameendelea kuhakikisha kwamba wanasimamia swala la ulinzi na usalama.
Ni sikukuu ambayo imewekwa special kwa ajili ya kusherehekea kiroho zaidi. Yes, kiroho zaidi kwa sababu hata mwenyewe tunaomsherehekea ni roho, ni Mungu. Kwa hiyo kwa wale baadhi ya Wakristo ambao wanasherehekea kwa ajili ya kama mazoea au kimwili, I think ni kama tunavyosema ni kukumbushana kwamba ni zaidi ya kiroho kuliko kimwili zaidi.
Ushauri wangu ni kwamba watu tusherekee katika roho na kweli, tuache zile anasa za duniani, hayo mazoea tuache, tujue kwamba sisi wote ni wa Mungu, tuabudu katika roho na kweli. Hicho kitu kinaathiri kwa sababu nyumba nyingi zinavunjika, watoto wanakosa uangalizi. Ndio baadhi ya mambo tunayosikia kwamba watoto wanalawitiwa kwa sababu mama na baba wanakuwa hawako katika uangalizi wa watoto.
Ismail Ngoda ni mkuu wa jimbo la Magharibi la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Anaweka bayana ya misingi ya imani juu ya kumwabudu Mungu, hatua za kuwa katika imani.
Usiruhusu kitu chochote kikaondoa amani ndani ya moyo wako. Maana mimi nawatazama hapo, unaona wengine anaangalia anasema, huyu mtu mbona ana mawazo? Mwingine anawaza tu, sasa nikitoka hapa inakuwaje? Labda pengine maandalizi hayajakamilika, yaani yale maandalizi ya kwetu tu yale, vyakula, vya kunywa, mavazi. Ndugu zangu, hivi vyote si muhimu sana katika sikukuu hii. Si vibaya kuviandaa, lakini si muhimu sana katika sikukuu hii.
Maana usipokuwa makini vitakuondoa katika uwepo wa Mungu ukivifikiria hivyo.
Mbali na kauli hiyo, Mchungaji Ngoda ameongeza kwa kuwaasa Watanzania kudumisha amani ya nchi yao.
Mimi ninawasihi Watanzania wote bila kujali imani zao kutunza amani. Amani inaanza na mtu mmoja. Tunaweza tukaachia vyombo vya ulinzi na usalama vitunze amani, lakini kama huna amani moyoni, vyombo hivyo haviwezi kufanya kazi. Na kauli mbiu yetu iwe ni utunzaji wa amani katika kipindi hiki, maana nchi yetu ikiwa na utulivu na amani, tunaweza kufanya kazi na kujiletea maendeleo.
Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Pius Nkanabo.
Asante sana Pius Nkanabo. Kumradhi mtazamaji, hiyo ni habari ya Pius Nkanabo kutokea Tanga akiwahamasisha ama viongozi wa dini wakihamasisha Wakristo katika siku ya ibada ya jana kuhakikisha kuwa tendo la imani la kuzaliwa kwa Yesu Kristo likaishi milele. Na sasa tukatazame habari kutoka Morogoro ya Remi Yasinti. Ni kwa namna gani ugumu wa utafutaji wa maisha umekuwa chanzo cha wengi kuto kwenda nyumbani kama desturi, kwenda kupata baraka na kuungana na familia. Twende tukatazame kutoka mkoani Morogoro.
Mwezi Disemba ni mwezi ambao watu wengi huutumia kutembelea ndugu, jamaa na marafiki kwa lengo la kuungana kutafakari yaliyojiri ndani ya miezi 12. Lakini utamaduni huu unatajwa kupotea mwaka hadi mwaka kwa baadhi ya jamii.
Utaona gari zimeongozana, wewe unaweza kukaa nusu saa na uwezi kuvuka, zinaelekea Moshi. Lakini nao sasa hivi naona ule utamaduni kama vile unapotea potea.
Vijana wameelekeza macho katika utafutaji, huku suala la kuwaona wazazi na ndugu likibaki kwenye simu pekee.
Familia yangu ni kweli tunawasiliana, ni jambo la mawasiliano, lakini sio lazima kwamba tuende kusalimia familia kwa sababu inabidi tuzisalimie mara kwa mara.
Umeona? Kwa kama umekamilisha yale yote ya muhimu kwao, basi wewe inakuwa haina haja tena, kwa sababu yale ya muhimu yote unakuwa umeshakamilisha.
Ukakuta unakosa kukaa na familia, ila endapo Mungu akukusaidia unapata chochote kitu, unaweza kuwatumia familia ili mradi nao waweze kujua upo kwenye umoja wao wa familia, unaweza kuwasaidia.
Je, ni nini madhara ya suala hilo?
Watoto siku hizi tunasema hawana adabu, hawana heshima. Huyu amheshimu shangazi yake, huyu aheshimu mama yake mdogo. Hapana, huyu mtoto tangia anazaliwa mpaka anakuwa mpaka anasoma anamaliza mpaka anapata ajira hajawahi kumuona shangazi yake.
Hapa vijana wanaaswa kujenga utamaduni wa kuwatembelea ndugu na wazazi mara kwa mara.
Kwa hiyo tusiondoe taratibu zetu za kibinadamu, sawa? Tusiondoe taratibu zetu alizotupangia Mwenyezi Mungu. Tukutane. Kukutana peke yake ni ibada. Ibada tena kubwa, ni ibada kweli kweli.
Remi Yasinti, TBC, Morogoro.
Asante sana Remi Yasinti kutoka Morogoro. Niwakumbushe vijana wenzangu kwamba kurudi nyumbani ni swala ambalo linazidi kuunganisha umoja, upendo na ushirikiano, lakini tusisahau kutafuta riziki za kila siku. Na sasa tukatazame habari kutoka visiwa vya Karafuu. Sikukuu za mwisho wa mwaka, sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya zimekuwa kivutio kwa watalii kutoka mataifa mbalimbali kufika katika visiwa hivi vya Karafuu, hivyo kuongeza mapato ya nchi na thamani ya visiwa hivi vya Karafuu. Tukatazame taarifa hii.
Kuzidi kuomba, kusali sana, kwa sababu kila kitu unachofanya ukimshirikisha Mola wako vinajibiwa kwa wakati. Imechangamka, imechangamka, ni nzuri, watu wanasherehekea kwa kadri wanavyoweza.
Mimi nafurahia hii sikukuu kwa sababu mimi ni Mkristo. Nafurahia kuzaliwa kwa Yesu, nasherehekea. Kwa hiyo ndio maana nimetoka, nimekuja kufurahia. Pia natarajia kupokea mwaka 2025. Tegemea kutimiza ndoto zangu 2025 kwa sababu huu mwaka huu 2024 nimeshajipanga kwa 2025. Na namuomba Mungu sana nitimize ndoto zangu. Na wengine nawatia moyo pia wasikate tamaa, wapo dada zangu, wadogo zangu, wana ndoto za kufika mbali. Kwa nawatia moyo wasikate tamaa kabisa, ni kukaza, kupambana.
Kuja kwa wingi watapata vitu vingi kutoka Zanzibar, kwa sababu kila unapotembea ndo unazidi kusoma na kujifunza mengi katika maisha. Kwa hiyo ningependa tu waje kwa wengi na wazidi kunyuka kwa wengi pia.
Kutoka Zanzibar ndio taarifa ambayo imekwenda kututamatishia taarifa za kitaifa, lakini tuendelee kufurahia kistaarabu. Leo ni Boxing Day, tunafungua na wewe ndani ya Jaba. Tupate mapumziko, tutakaporejea tutawajuza tumeandalia nini katika habari za kimataifa.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, hili ni Jaba na hii ni TBC2 na mimi ni Paul Amara, na leo ni Boxing Day. Furahia na familia, tufungue zawadi. Tunaanza kimataifa. Baada ya ndege kuanguka Kazakhstan, ajali hii ambayo imehusisha zaidi ya watu 38 kupoteza maisha, lakini shirika la ndege na mamlaka ya Kazakh imethibitisha kuna manusura zaidi ya 30 ambao wanapatiwa matibabu. Ajali hii ambayo kwa sasa ndio inagonga vichwa vya habari duniani imeleta picha tofauti, huku viongozi wa usafiri wa anga kimataifa wakiongeza nguvu katika kuhakikisha usafiri huu unakuwa wa salama zaidi kwa abiria. Tukaungane na mwanahabari wetu katika kuhakikisha habari hii inafika moja kwa moja. Habida Omari, tujuze.
Maafisa wa eneo hilo wanasema makumi ya watu wamenusurika katika ajali iliyohusisha ndege iliyobeba watu 67, ikisema watu wapatao 38 wamepoteza maisha katika ajali hiyo huku kukiwa na manusura takriban 30. Shirika hilo liliambia BBC ndege hiyo ilikuwa ikielekea Grozny nchini Urusi. Ndege hiyo ya shirika la ndege la Azerbaijan J2 8243 ilishika moto ilipokuwa ikijaribu kutua kwa dharura karibu na mji wa Kazakh wa Aktau. Picha zinaonyesha ndege ilikuwa kwa mwendo wa kasi huku gia yake ya kutua ikiwa chini kabla ya kuwaka moto ilipokuwa ikitua. Shirika hilo la ndege lilisema kuwa ndege hiyo ilitua kwa dharura yapata kilomita 3 kutoka eneo la Aktau. Wizara ya Afya ya Kazakhstan iliripoti kwamba 8 kati ya 29 walionusurika katika ajali ya ndege karibu na Aktau walikuwa kwenye mifumo ya uigizaji wa hewa ya bandia kwenye ndege hiyo. Kufikia asubuhi ya Disemba 26, manusura wote walikuwa katika uangalizi wa karibu huku wengine wakiwa katika upasuaji.
Asante sana kwa taarifa hiyo ya Bida. Ni masikitiko makubwa, lakini Mwenyezi Mungu azidi kuwatia nguvu majeruhi waweze kurudi na kuendelea na shughuli za kila siku. Tutazame habari nyingine ambayo imegonga vichwa vya habari jioni ya leo. Mwanamuziki maarufu wa miondoko ya pop Michael Bolton ameonekana akirambaza na kusambaza picha zake katika mitandao ya kijamii. Ni ishara kwamba anaendelea vizuri katika mfumo mzima wa kiafya na kuonyesha ni kwa namna gani wapenzi wake wanaweza wakafuatilia kazi ambazo zimeandaliwa na zinazokuja siku zijazo. Tukatazame undani wa taarifa hii na Godbless Kombe.
Michael Bolton ashiriki picha ya Christmas mtandaoni tangu agundulike ana uvimbe kichwani. Nyota wa miondoko ya pop duniani Michael Bolton aliyewahi kutamba na ngoma kama Said I Love, But I Lied na nyingine nyingi, ameonyesha hali yake ya afya kwa sasa baada ya kutuma picha kwenye mtandao wa kijamii akiwa na familia yake inayoonyesha safari yake ya kupona. Michael Bolton mwenye umri wa miaka 71 kwa sasa alishiriki picha hiyo ya familia kwenye Facebook wakati wa Christmas akiadhimisha mwaka mmoja tangu agundulike ana uvimbe kwenye ubongo ambapo ulimpelekea kufanyiwa upasuaji. Katika picha hiyo, Bolton anaonekana akiwa na wapendwa wake katika mavazi ya sherehe za Christmas akiwa na familia katika msimu wa likizo uliojaa amani, upendo na furaha, akionyesha matumaini ya mwanzo mpya katika mwaka ujao. Mnamo Disemba 2023, Bolton alitangaza kuwa aligundulika na uvimbe kwenye ubongo, hali ambayo ilihitaji upasuaji, na utaratibu huo ulifanikiwa, na hivyo alichukua likizo tangu wakati huo akiendelea na matibabu nyumbani. Bolton ameshukuru msaada wa familia yake kama sehemu muhimu ya mchakato wake wa uponyaji, huku akitarajiwa kufanya tamasha katika ukumbi wa O2 Arena jijini London mnamo Julai 2025, ikiashiria nia yake ya kurejea jukwaani pale ambapo afya yake itakapomruhusu, huku picha ya jana ya Christmas ikionyesha hali ya kurejea kwake na kupata nafuu zaidi.
Asante. Krismasi ambayo jana watu walisherehekea na kufurahia, tuliona mengi huku mastaa wengi wakipiga picha kuwatakia heri wafuasi wao katika mitandao ya kijamii. Na wewe najua umetumia wasaa huu kuwatakia heri ndugu, jamaa na marafiki. Tukiendelea kufungua zawadi na kukumbusha, tuendelee kufungua zawadi na sisi tutaendelea kufungua zawadi na wewe ndani ya mahojiano katika Jaba. Tukapate mapumziko, tutakaporejea tutawaambia leo tutazungumza na nani na tutaenda kuangalia maendeleo ya taifa kwa namna gani. Asante.
Tangazo.
Idara ya masoko TBC2 inawapa fursa wafanyabiashara, makampuni mbalimbali, asasi za kiserikali, NGOs, taasisi binafsi, fursa ya kutangaza biashara na bidhaa zao kwa bei nafuu kabisa kupitia vipindi, matangazo mbashara na mitandao yetu ya kijamii ya TBC2. TBC2 inapokea na kutangaza matangazo madogo madogo ya shule, vyuo, biashara za wajasiriamali mbalimbali kwa bei karibu na bure. Aidha, TBC2 ina uwezo wa kutengeneza tangazo lako kwa bei ya chini zaidi. Ni wakati wako wa kuipeleka biashara yako karibu na Watanzania nchi nzima. Usisite kutangaza nasi, karibu tukuhudumie na kuipa thamani biashara yako. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisi za TBC2 Mikocheni au idara ya masoko au piga simu namba 0717792023 au 0765288798. Barua pepe sota.salema@tbc.go.tz au info@tbc.go.tz. Nyote mnakaribishwa. Tangazo: Idara ya masoko TBC2 inawapa fursa wafanyabiashara, makampuni mbalimbali, asasi za kiserikali, NGOs, taasisi binafsi, fursa ya kutangaza biashara na bidhaa zao kwa bei nafuu kabisa kupitia vipindi, matangazo mbashara na mitandao yetu ya kijamii ya TBC2. TBC2 inapokea na kutangaza matangazo madogo madogo ya shule, vyuo, biashara za wajasiriamali mbalimbali kwa bei karibu na bure. Aidha, TBC2 ina uwezo wa kutengeneza tangazo lako kwa bei ya chini zaidi. Ni wakati wako wa kuipeleka biashara yako karibu na Watanzania nchi nzima. Usisite kutangaza nasi, karibu tukuhudumie na kuipa thamani biashara yako. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisi za TBC2 Mikocheni au idara ya masoko au piga simu namba 0717792023 au 0765288798. Barua pepe sota.salema@tbc.go.tz au info@tbc.go.tz. Nyote mnakaribishwa.
Kama ndiyo kwanza unajiunga nasi, hili ni Jaba na tumekuandalia vitu moto, lakini muhimu ni kwamba wakati tunaweka mambo sawa, kukueleza kile ambacho tumekuandalia ni kwa namna gani tunaweza kutekeleza maendeleo ya taifa la Tanzania. Tukapate mapumziko mafupi, tutakaporejea tutakuambia leo tuna nani na kitu gani ambacho tunakwenda kuzungumzia.
Tangazo: Idara ya masoko TBC2 inawapa fursa wafanyabiashara, makampuni mbalimbali, asasi za kiserikali, NGOs, taasisi binafsi, fursa ya kutangaza biashara na bidhaa zao kwa bei nafuu kabisa kupitia vipindi, matangazo mbashara na mitandao yetu ya kijamii ya TBC2. TBC2 inapokea na kutangaza matangazo madogo madogo ya shule, vyuo, biashara za wajasiriamali mbalimbali kwa bei karibu na bure. Aidha, TBC2 ina uwezo wa kutengeneza tangazo lako kwa bei ya chini zaidi. Ni wakati wako wa kuipeleka biashara yako karibu na Watanzania nchi nzima. Usisite kutangaza nasi, karibu tukuhudumie na kuipa thamani biashara yako. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisi za TBC2 Mikocheni au idara ya masoko au piga simu namba 0717792023 au 0765288798. Barua pepe sota.salema@tbc.go.tz au info@tbc.go.tz. Nyote mnakaribishwa.
Ndio mtazamaji wa TBC2 Jaba Habari, ni wakati muhimu wa mahojiano. Kama ndiyo kwanza unajiunga nasi, hili ni Jaba na mimi ni Paul Amara. Leo ni siku muhimu ya Boxing Day, lakini tunakwenda kufungua na kiongozi ndugu yetu mheshimiwa ndugu Musa Mkombati, mwenyekiti wa halmashauri ya mji Handeni. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana. Asante.
Miongoni mwa vitu ambavyo nimefarijika na kufurahi ni kuwa na wewe siku ya leo, na natumaini Watanzania kuna vitu vya msingi na vya muhimu ambao wanakwenda kujifunza na kuangalia Handeni mna support vipi ama mnaelekea vipi katika ule mwanga wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana. Ndio. Nashukuru sana. Sahihi sana. Sahihi sana.
Mada ambayo tutakuwa nayo siku ya leo ni maendeleo katika mji Handeni. Tutaangalia ni kwa namna gani mji Handeni katika wilaya katika mkoa wa Tanga wanafanya mambo yao ya kimaendeleo. Mwenyekiti, natamani kufahamu mimi na Watanzania ni miradi gani ambayo mlianza nayo na sasa mnaelekea kutamatisha nayo na imeshakamilika na mingine ambayo mnaelekea kuikamilisha katika mji Handeni.
Naam. Ndio. Ndio. Nakushukuru sana na nianze kwa kuwashukuru sana TBC2.
Ndio. Ndio.
Tuko halmashauri 184 nchi nzima, lakini ninyi TBC2 mkaona mtualike Handeni mjini. Tunawashukuruni sana kwa heshima hii ambayo mmetupa.
Asante sana.
Kwenye hoja ya msingi kwamba ni miradi gani ambayo inaendelea, tukianza na sekta ya afya, tunayo hospitali ya mji wa Handeni ambayo ilijengwa tangu mwaka 1961.
Ndio.
Ni hospitali kongwe.
Ndio.
Chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan tumepokea bilioni 1 milioni 800 kwa ajili ya kufanya ukarabati wa hospitali hiyo. Tumezua paa, tumeezeka upya. Lakini tumejenga jengo la wagonjwa wa dharura EMD ambalo zamani halikuwepo. Jengo limekamilika, bado kuanza matumizi tu. Lakini tunajenga jengo la ICU ambalo ujenzi tumeshapaua, tuko hatua za finishing. Lakini tunajenga mochwari. Pamoja na ukongwe wa hospitali hii haikuwa na chumba cha kuhifadhia maiti.
Maiti, ndio.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, bilioni 1 milioni 800 zimekarabati, zimejenga jengo la ICU, zimejenga jengo la mochwari, lakini tunajenga jengo la emergency. Lakini hospitali haikuwa na digital x-ray. Wagonjwa walikuwa wakisafiri kwenda Korogwe Magunga kufuata huduma za x-ray.
Okay.
Leo hii huduma za x-ray zinapatikana kwenye hospitali hii. Lakini kubwa zaidi, hatukuwa na gari la kubeba wagonjwa, ambulance.
Ambulance.
Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa ambulance mpya ya kisasa kabisa. Tumeondokana na adha ya kusafirisha wagonjwa kwenye mabasi ama kwenye noa. Lakini kubwa zaidi ametoa gari ya usimamizi ya kufuatilia huduma zinazotolewa. Kwa hiyo hospitali imepiga hatua. Upande wa sekta ya elimu, tulikuwa na shule ambazo zilikuwa na msongamano mkubwa wa watoto. Shule ya msingi Chanika ilikuwa na watoto 2400. Mheshimiwa Rais ametoa milioni 540, shule mpya imejengwa inaitwa shule ya msingi Mdoe. Tumepunguza msongamano kutoka watoto 2400 kuwa watoto 1100 kwa shule moja.
Mpaka
Lakini tuna shule ya msingi Mabanda ambayo shule ya msingi Misima ambayo ilikuwa na watoto 2100. Tumejenga shule ya msingi Kwediziwa kwa milioni 540 na leo watoto wetu tumewapunguzia ile adha ya kurundikana pamoja.
ya kurundikana pamoja. Ndio.
Ukienda elimu sekondari, Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, Handeni mjini tulikuwa na shule 6 za sekondari, shule 7.
Ndio.
Lakini ninavyozungumza shule 6 zaidi zimejengwa na kufanya Handeni mjini kuwa na shule 13 zaidi za sekondari. Na hii imesaidia sasa kila kata kuwa na shule. Badala ya watoto kusafiri umbali mrefu, adha ile imepungua, watoto wetu wanaendelea kupata huduma hizi za kielimu. Miradi ya maji, Handeni mjini ni mahala ambapo palikuwa na shida kubwa ya maji. Lakini uwepo wa Daktari Samia Suluhu Hassan, tumepokea bilioni 2 milioni 500 kuhakikisha kwamba bwawa la Kwenkambala linajengwa, bwawa liko hatua za mwisho na mvua zinazoendelea kunyesha maji yanaanza kutuama kwa ajili ya wananchi kuyatumia.
Okay, ni mfumo hai wa uvunaji maji ya mvua ambao mmeujenga ni wa kisasa zaidi.
Ndio. Ni wa kisasa zaidi, ni bwawa lakini la kisasa zaidi kwamba mwananchi hafuati maji kwenye chanzo, maji yanatolewa kwenye chanzo yanapelekwa kwa wananchi.
Kwa mji Handeni mmehakikisha mnamtua mama ndoo kichwani.
Kabisa kabisa
Kama Mheshimiwa Rais anavyohamasisha na kuhimiza, ni kwa namna gani Watanzania wanaweza kujali kutumia maji vizuri na kulinda miundombinu.
kabisa kabisa.
Ndio.
Lakini mradi mkubwa wa miji 28 HTM bilioni 171 ambazo Mheshimiwa Rais ametoa, tumeshajenga tenki linaitwa tenki la ukombozi kwenye mlima Handeni.
Okay.
Tenki ambalo likikamilika litakuwa na uwezo wa kuweka lita milioni 4 za maji, lita milioni 2 za maji kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa Handeni mjini. Kwa mradi wa HTM unakwenda kuwa mkombozi kwa wananchi wa Handeni kwenye swala zima la changamoto ya maji. Lakini bwawa la Kwamaizi ambalo bwawa hili limejengwa na wafadhili Serengeti Breweries.
Okay.
Mahusiano mazuri ya mbunge wetu Ruben Michael Kwagilwa aliwatafuta wafadhili, Mahusiano mazuri ya serikali pamoja na wahisani walifika Handeni, wamejenga bwawa la kata ya Kideleko kwa thamani ya milioni 380. Bwawa limekamilika, wana Kideleko wanaendelea kutumia huduma hii muhimu ya maji. Lakini bado wenzetu wa Serengeti Breweries wakatafuta mfadhili mwingine, wakayatoa maji kwenye bwawa kuyapeleka kwa wananchi.
Wakazi kwa watumiaji sasa. Ndio.
Karibu milioni 359 zitakwenda kutumika kukamilisha mradi huu.
Okay, asante. Ni zaidi ya trillion sasa ambazo halmashauri ya mji Handeni zimekwenda kuwekezwa na matumizi yake yameonekana.
Inapita kwa sababu hapo kuna miundombinu ya barabara ya lami. Handeni mjini hatukuwa na lami.
Mnanipa hamasa sasa nianze kutembelea Handeni.
Karibu sana Handeni mjini tuna kilomita karibu 6.4 za lami sasa ambazo zinakwenda kugharimu takriban bilioni 5 pesa za Kitanzania.
Okay.
Mheshimiwa Rais ametenga, ametupa Handeni, na sisi kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutupatia rais bora, rais makini, rais mchapakazi, rais anayewajali wa Tanzania.
Okay, shime halmashauri zingine ziweze kuiga mfano wa halmashauri ya mji Handeni katika kutekeleza maendeleo, hasa fedha zinapotoka serikali kuu ni lazima ziende katika miradi iliyokusudiwa kwa ajili ya ujenzi wa taifa.
Ndio.
Hebu tutazame kile ama lile jambo ambalo mara nyingi waga linaleta ukakasi ambao ni gumu la mapato.
Ndio.
Ninyi halmashauri ya mji Handeni mmehakikisha vipi mapato ya ndani na matumizi yake yanakwendaje moja kwa moja kutoa matunda chanya kwa wakazi wa mji Handeni?
Katika hili nianze kwa kusema kwamba asiyewashukuru watu hawezi kumshukuru hata Mungu.
Kabisa.
Na sababu ni moja tu ya kuyasema haya. Handeni mjini tumeongeza mapato kwa asilimia kubwa. Wakati tunaingia madarakani, sisi waheshimiwa madiwani pamoja na mkurugenzi wetu Mariam Muhamadi Ukwaju, tumeikuta halmashauri ikiwa inakusanya mapato ya ndani ya milioni 800. Mpaka sasa nazungumza na nyie hapa, halmashauri imefikia mahala kukusanya bilioni 2 milioni 146.
Ambao sawa ni lazima kuwe na kadirio la asilimia. Na je, mmevuka mpango kwa asilimia ngapi?
Naam. Tumevuka. Kwa mfano mwaka uliopita tumekusanya kwa asilimia 128.
128. Kongole.
128. Asante sana. Kwa hiyo kukusanyika kwa mapato yakiwa mengi ndivyo ambavyo unaweza kupeleka huduma kwa wananchi.
Wananchi ndio.
Kwa hiyo kupatikana kwa mapato kunatusaidia sisi kuongeza huduma kwa jamii. Na hata ile mikopo ambayo ni 442 kwa maana 442 naam, inatufanya tunapeleka fedha kwenye vikundi kwa wingi kutokana na makusanyo ambayo tunayakusanya.
442 ndio.
Na sababu kubwa ni pale ambapo tumeweza kukusanya kwa kutumia mifumo ya kielektroniki, lakini tumeweza kuweka mifumo ya ukusanyaji wa mapato mizuri. Lakini kubwa zaidi tuna mkuu wa wilaya ambaye nisipomshukuru nitakuwa mchoyo wa fadhila, wakili msomi Albert Gaspar Msando.
Kabisa.
Amekuwa ni chachu ya ukusanyaji wa mapato, ameanzisha wiki ya mapato. Kila mwisho wa mwezi sisi tunaingia barabarani, wakuu wa idara, waheshimiwa madiwani, mkurugenzi, yeye mwenyewe mkuu wa wilaya, tunahakikisha hakuna kinachokatiza barabarani ambacho hakijalipiwa
Kwa pamoja. Kwa unataka kutuambia Watanzania kwamba katika mji wa Handeni hakuna changamoto za mtu kutokulipa kodi ama mtu kukataa kutoa kodi kwa sababu mmeweka mazingira mazuri ya ukusanyaji wa kodi?
kabisa. Na kama wapo kila mahala hawakosekani, changamoto hazikosekani, lakini kwa kiwango kikubwa mambo yako sawa.
Ndio. Changamoto zikosekanage. Okay, mpaka sasa hakuna kitu rahisi.
Ndio.
Mmezungumza juu ya mafanikio ya kupata ruzuku kutoka serikali kuu, lakini jinsi ya utekelezaji wake, ni changamoto zipi ambazo zinawakabili wanahandeni katika halmashauri ya mji Handeni kwa sasa, na ni kwa namna gani mnakwenda kuzitatua?
Ndio. Changamoto hazikosekani kama ambavyo umesema. Kwa mfano kwenye sekta ya elimu tunayo changamoto ya utoro wa watoto wetu wa shule, pamoja na Mheshimiwa Rais kuwekeza fedha nyingi kujenga mashule, lakini tuna changamoto ya utoro wa rejareja na utoro wa jumla, jambo ambalo tumeendelea kutoa elimu, kufanya vikao, kukaa na wazazi, kuwaeleza umuhimu wa elimu na kuwaeleza dhamira njema ya Mheshimiwa Rais kujenga mashule ya vioo mpaka vijijini.
Ndio. Ndio.
Wakati wa zamani mimi na wewe naamini tumesoma chini ya miti, pengine kwenye madarasa hata ya udongo, lakini watoto wa leo Mheshimiwa Rais amejenga shule za vioo mpaka huko Handeni mjini ninakotoka mimi. Kwa hiyo tunawahimiza watoto, dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba watoto wasome, wapate elimu. Mzazi usipompeleka mtoto shule ni hasara kwako, lakini hasara kwa mtoto. Kwa hiyo baadhi ya wazazi wanatuelewa, na hili ndio kazi ambayo sisi tunaendelea kuifanya, kutoa elimu, kwa sababu ya mwamko mdogo wa umuhimu wa elimu kwenye eneo letu. Lakini tunakwenda kufanikiwa kwa sababu watu wana
Wakati umezungumza vyema juu ya utoaji wa elimu, ili kundi kubwa la vijana Handeni limechukua taswira gani ama lina picha gani katika upataji wa elimu?
Handeni mjini kama nilivyosema, wako baadhi ya wazazi, baadhi wachache wanawaaminisha watoto wafanye vibaya, wafeli, ili pengine aidha waozeshe, wapeleke kufanya kazi za ndani, waende wakafanye kazi kwenye migodi.
Ndio.
Kazi yetu sisi kama viongozi ni kukataa jambo hili. Kwa mfano, kupitia mkuu wetu wa wilaya tuna operation ya Niache Nisome, ambayo tukisikia popote mtu anaozesha, kipila kinafika, tunakamata anayeozesha, anayeoa na anayeolewa.
Niache nisome. Yaani in short, walioshiriki katika kuozesha, walioshiriki katika harusi, walioshiriki kumleta bibi harusi, ninyi mnapofika ni kuwa zote na kuwasweka ndani.
Naam, kabisa kabisa, ndio kabisa kabisa. Na hii naam, naam.
Okay, ni jambo zuri sana mzee wangu. Ndani ya miaka 5 ijayo, huku tukiangalia juu ya dira ya taifa ya 2050, tuangalie miaka 5 katika halmashauri ya mji wa Handeni. Tunaiona wapi ndugu Mkombati?
Tunaiona Handeni mjini ambayo itakuwa na soko la kisasa ambalo tunalijenga kwenye mji wa Chanika, soko la kisasa, soko kubwa kabisa, ambapo itatoa fursa kwa watu wengi zaidi kujiajiri, kufanya biashara katika mazingira yaliyoboreshwa.
Okay. Ndio.
Lakini tunakwenda kujenga stendi ya mabasi kubwa ya kisasa kule Handeni mjini. Kama ambavyo unajua hakukuwa na stendi kubwa ya kisasa ya mabasi.
Ya, kulikuwa na kaeneo tu.
Lakini kwa sasa tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakuwa na stendi kubwa bora ya kisasa kabisa kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania wanaosafiri kupitia Handeni.
Kwa wale vijana ambao wanamaliza vyuo Handeni mmeweka mikakati ya kuwapa elimu stadi? Elimu.
Kimsingi nimshukuru sana pia Daktari Samia Suluhu Hassan, amewekeza bilioni 3 kujenga chuo cha VETA Handeni.
Ndio. Okay.
Lakini kabla ya hapo tuna chuo cha maendeleo Handeni FDC. Chuo hiki ni cha zamani, ni vyuo 54 kwa nchi nzima. Sisi Handeni tumebahatika kuwa nacho. Na katika chuo kile Mheshimiwa Rais kupitia ofisi ya Waziri Mkuu amekuwa akitenga nafasi 100 kwa vijana kusoma wakiwa wanalipiwa na ofisi ya Waziri Mkuu.
Ndio.
Na vijana takribani 214 wamenufaika na huduma hii, na karibu milioni 98.8 zimelipwa kwa sababu mafunzo yale wanapewa vijana ambao wamekatiza masomo, vijana ambao wana ujuzi lakini wameshindwa kujiendeleza kupata vyeti. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo kimsingi limeisaidia sana vijana wetu kupata elimu, vijana wetu kupata fursa ambazo wamezikosa huko nyuma. Na hii ndio pale ninaposema lazima tumshukuru Rais kwa sababu kuwekeza kwenye chuo cha VETA, watu watakaofeli darasa la 7, watu watakaofeli kidato cha 4 wanakwenda kupata ujuzi wakati ambao utakwenda kuwasaidia kuendesha maisha yao na kulikomboa taifa.
Na kulikomboa taifa. Asante sana mtazamaji ambaye unazidi kututazama na kufuatilia moja kwa moja mahojiano ndani ya Boxing Day. Tumesema leo tunakwenda kufungua vile ama zile zawadi ambazo kila siku tunawapa wapendwa wetu, lakini leo tuna wapendwa kutoka halmashauri ya mji Handeni. Tunaangalia maendeleo ambayo yanafanyika. Kama kuna viongozi ambao mnafuatilia kutoka katika kada mbalimbali ama katika nafasi mbalimbali za uongozi, shime ama hima kuweza kuchukua mikakati hii kutoka katika halmashauri ya mji Handeni.
Ndio.
Mzee, ndugu yetu Musa Mkombati, Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ni kinara katika kuongoza Watanzania tuweze kuwa na ushirikiano, huku akihamasisha upendo.
Naam. Ndio. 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 Ndio.
Tunajua hamwezi kufanikisha maendeleo peke yenu na hamwezi kuvuta kamba ya maendeleo ya Handeni peke yenu.
Sawa. Sawa.
Mmeweka mikakati gani kutengeneza ushirikiano bora ama amani na upendo kati ya wananchi na viongozi ili muweze kutekeleza maendeleo?
Cha kwanza, miradi yote ambayo tunaitekeleza tunaibuliwa na jamii.
Okay.
Tunaishirikisha jamii kuibua miradi, na kwa kufanya hivyo wakiibua wao, maanake ni rahisi kushirikiana nao. Kwa hiyo tunalifanya hilo kwa uadilifu mkubwa, lakini pale ambapo zinakuja fedha, kazi yetu ya kwanza ni kuutambulisha mradi kwamba Mheshimiwa Rais ametupa hiki, sisi kama jamii tuna wajibu wa kufanya 1, 2, 3. Kwa kufanya hivyo mahusiano yamekuwa yameimarika sana na jamii imehamasika. Hata misalagambo ya kuchimba misingi, sisi Handeni mjini hakuna mahala ambako tunatumia gharama kuchimba msingi. Jamii kwa kuguswa na kazi kubwa inayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan inashiriki kuchimba misingi kwa kupitia misalagambo wakishirikiana na viongozi.
Ndio. Unaposema misaragambo unamaanisha nini mzee wangu?
Naposema msalagambo ni watu wanajumuika pamoja kwa ajili ya jambo fulani.
Kufanya jambo fulani.
Tuchimbe msingi kwa ajili ya ujenzi wa darasa, tuchimbe msingi.
Watoto 2000. Watoto 2000 mzee hawataweza kukuelewa. Msaragambo amesema vile la mgambo likipigwa ujue kwa nini kuna jambo.
Kuna jambo, nguvu ya pamoja ya.
Kwa nguvu ya pamoja kushirikiana wananchi katika kufanya jambo fulani.
Ndio.
Tunapokwenda kumalizia Boxing Day muhimu leo, Ni kwamba upande wa sekta ya kilimo ndani ya Handeni ni adhabu kama wengine wanavyofikiri ama ni fursa kwa vijana sasa ambao wanatutazama kutoka sehemu mbalimbali kuweza kufika katika halmashauri ya mji ya Handeni kupata fursa ambazo zipo?
Ndio. Ndio. Ndio.
Uwekezaji wa kilimo umekaaje kwenu?
Kwetu uwekezaji uko vizuri kwa sababu tuna bwawa kwa ajili ya umwagiliaji linajengwa kwenye kata ya Msasa.
Ndio.
Lakini kupitia hamasa ambayo Mheshimiwa Rais anaitoa ya Building Better Tomorrow, sisi tumetenga karibu ekari 65 kuwapa vijana bure ili kuhakikisha kwamba vijana hawa, Mheshimiwa Rais kama amefanya, kwa nini sisi tusifanye?
Kwa nini sisi tusifanye? Kwa nini tusishirikiane na mama?
Sisi ni nani? Mheshimiwa Rais ameonyesha njia, sisi ni nani tusionyeshe njia? Kwa hiyo tuna hekta karibu 65 kwa ajili ya vijana, lakini lengo letu ni kuziongeza kwa kadri tutakavyokuwa na makusanyo.
Ndio.
Lakini ukija upande wa zana za kilimo, hatujafikia hatua kununua matrekta, lakini tunagawa miche ya mikorosho bure kwa wakulima wetu, hasa kwa kuzingatia umuhimu wa kilimo hiki. Vilimo vya miche ya mikonge tunawapa wananchi bure kuhakikisha kwamba wananchi washiriki kwenye mazao yale ambayo ni ya kimkakati lakini ya kiuchumi. Haya tumefanya. Lakini pia Mheshimiwa Rais amegawa vitendea kazi, amegawa pikipiki kwa kila afisa kilimo aliyoko Handeni mjini. Kwa hiyo tunamshukuru kwa sababu sasa maafisa ugani wanaweza kuwafikia wakulima kwa haraka kwa kupitia usafiri ambao wamepewa.
Okay.
Hata hivyo, wakati fulani tulikuwa na changamoto ya wadudu wasumbufu wa mazao. Mheshimiwa Rais alileta dawa ya kuua wadudu wasumbufu wa mazao, tukaigawa bure, haikuwa na gharama kwa wakulima wadogo, wakati hakuna kuchagua, dawa zilikuwa za kutosha sana na wakulima walinufaika na fursa hiyo.
Kwa wakulima wadogo, wakati na wajuu.
Lakini unapotaja kilimo, huwezi ukataja kilimo tu ukakosa mifugo.
Kabisa. Ni vitu ambavyo vinakwenda pamoja.
Mheshimiwa Rais ameweka milioni 280 kujenga mnada wa Ndelema. Sisi tuna mnada mkubwa wa ng'ombe, mbuzi na kondoo. Kila Jumamosi tunatoa ng'ombe kusafirisha kwenda mpaka Kenya, mpaka Komoro.
Okay.
Na ng'ombe zinazokuja Pugu hapa ni sehemu ya ng'ombe ambazo zinatoka Handeni. Mheshimiwa Rais
Kwa hizi supu ambazo tumejidai kwenye sikukuu na nguvu yenu.
kabisa, kama zinatoka maeneo mengine, lakini Handeni tuna mchango wetu.
Ndio.
Na kila Jumamosi tunatoa malori ya mifugo. Sasa Mheshimiwa Rais ameweka mazingira mazuri, ameweka milioni 280, tumejenga uzio. Zamani ng'ombe ikikata kamba ilikuwa inakimbia pengine hata usiione, lakini sasa uzio umejengwa na maboresho mengine yanaendelea kwenye mnada wa Ndelema. Lakini kubwa zaidi ameweka mikopo kupitia benki ya NMB kwamba mfugaji ana uwezo wa kwenda kukopa, badala ya kufuga ile kizamani afuge kisasa. Unakopeshwa fedha kila baada ya miezi 6 unakwenda unafanya marejesho. Kwa ni hatua moja ambayo sisi tunaamini kilimo ni fursa na wala sio adhabu. Lakini Handeni ni mahala ambapo tuna ardhi yenye rutuba. Kwa hiyo nikukaribishe ndugu mwanahabari, karibu Handeni uje uchukue fursa ya kilimo.
Asante. Asante. Si mimi tu na vijana wote wa Kitanzania. Na natumaini mahojiano haya ndani ya TBC2 nikisema kuwa ni Boxing Day time.
Sawa.
Mimi na wewe tumezidi kuhabarika na kufurahia kutoka kwa mwenyekiti wa halmashauri ya mji Handeni ndugu Musa Mkombati akiziweka wazi fursa ni kwa namna gani twaweza kushiriki. Lakini pongezi kwake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuonyesha hari na nguvu ya kuwakomboa Tanzania kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Kwa pamoja tuseme tunafungua Boxing Day na mama pamoja na Watanzania wote katika kuhakikisha tunalinda amani ya Tanzania yetu. Leo ni siku ya Boxing Day.
Naam.
Unatamani ufungue na nani?
Mimi ufunguzi wangu kimsingi ni kumpongeza tu Mheshimiwa Rais. Kwa kweli sina maneno mengi sana ya kusema.
Ndio.
Lakini Boxing Day ya leo nina kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameendelea kuwatumikia Watanzania, kuboresha huduma muhimu za kijamii hasa afya.
Okay.
Ukiangalia Mheshimiwa Rais ameingia madarakani akiikuta nchi ikiwa na digital x-ray 147, sasa ziko 346.
Ndio.
Mheshimiwa Rais ameingia madarakani nchi ikiwa na CT scan 476, sasa ziko 668. Mheshimiwa Rais ameingia madarakani tukiwa sisi na CT scan 12, sasa ziko 45. Ameingia madarakani tuna vituo vya afya 8549. Ninapozungumza nanyi tuko na 9698.
Asante sana bwana.
Ameingia madarakani tukiwa na vitanda vya kulaza wagonjwa 86,100.
Ndio.
Ninapozungumza na wewe tuna vitanda 145,374. Unaweza ukaona dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kuimarisha huduma muhimu za afya. Watu wengi walikuwa wakipoteza maisha.
Kwa sababu angalia uwiano wa hizo takwimu za vifaa tiba ambavyo vilikuwa ni muhimu. Mtu akiumwa pale Handeni ilikuwa lazima upeleke Muhimbili kwa ajili ya kufuata CT scan au upeleke KCMC.
Mloganzila.
Yaani hata Bombo hakuna. Lakini hatukuwa na magari ya kubeba wagonjwa kama nilivyosema. Halmashauri 184 hakuna halmashauri iliyokosa gari la kubeba wagonjwa. Kwa hiyo siku ya leo Boxing Day, mimi kazi yangu kubwa ni kumpongeza Mheshimiwa Rais, kumwombea dua, Mungu ampe maisha marefu, lakini kuambia Watanzania wenzangu tuendelee kumwombea dua Mheshimiwa Rais. Tumepata rais bora, rais imara, rais makini, rais mchapakazi ambaye kimsingi tuna kila sababu ya kumwombea dua ili tuendelee kufaidi matunda yake.
Asante sana. Asante sana mwenyekiti wa halmashauri ya mji Handeni, Mheshimiwa ndugu yetu Juma Mkombati, na mimi ni Paul Lamara. Niseme hatuna cha ziada katika upande wa mahojiano. Tukutane sasa kwenye michezo, tutawajuza juu ya Yanga ya Mjerumani. Kuna watu watakuja kukohoa vumbi.
Tangazo. Idara ya masoko TBC2 inawapa fursa wafanyabiashara, makampuni mbalimbali, asasi za kiserikali, NGOs, taasisi binafsi, fursa ya kutangaza biashara na bidhaa zao kwa bei nafuu kabisa kupitia vipindi, matangazo mbashara na mitandao yetu ya kijamii ya TBC2. TBC2 inapokea na kutangaza matangazo madogo madogo ya shule, vyuo, biashara za wajasiriamali mbalimbali kwa bei karibu na bure. Aidha, TBC2 ina uwezo wa kutengeneza tangazo lako kwa bei ya chini zaidi. Ni wakati wako wa kuipeleka biashara yako karibu na Watanzania nchi nzima. Usisite kutangaza nasi, karibu tukuhudumie na kuipa thamani biashara yako. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisi za TBC2 Mikocheni au idara ya masoko au piga simu namba 0717792023 au 0765288798. Barua pepe sota.salema@tbc.go.tz au info@tbc.go.tz. Nyote mnakaribishwa.
Ndio, ni mimi mwanamichezo wako Paul Lamara ambaye tunakwenda kungurumisha habari zote za kimichezo. Kama nilivyosema hapo awali na kukumbusha, leo ni Boxing Day na hii ni Sports Jaba Boxing Day. Tunaanzia nyumbani. Vijana wa Serengeti Boys umri chini ya miaka 17 wamefuzu AFCON kanda ya CECAFA baada ya kuwafunga vijana wa Sudani magoli 4-0. Sasa ni rasmi, vijana wa Agrey Morris watacheza AFCON. Lakini kwingineko, ligi kuu ya NBC Tanzania bara ni kivumbi na jasho. Ni Young African ya tamba katika mji ambao ni katikati ya mji, katikati ya Tanzania, Dodoma, ama mji wa Zabibu, baada ya kuwafunga Dodoma mji magoli 4-0, ama magoli 4 kwa sahani, pengine magoli 4 kwa yai, ama magoli 4 kwa sahani kama wengine wanavyosema. Ni hivi, ni Prince Mpumelelo Dube na Clement Mzize ambao walitisha na wengine ambao walizidi kushangilia. Kwingineko ni mechi ambazo zimepigwa leo, tutakwenda kuzitazama ni kwa namna gani wababe wanazidi kufurukuta na kujipigilia misumari juu ya msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Isaha Kanyamihasi anakwenda kutujuza taarifa hii ya michezo.
Karibu tuziangazie habari za kimichezo, tukianza na habari za kitaifa. Timu ya taifa ya Tanzania chini ya miaka 17 Serengeti Boys imefuzu kushiriki michuano ya AFCON 2025 kutoka kanda ya CECAFA. Vijana hao wa mwalimu Agrey Morris wamefuzu baada ya kuwafurumusha vijana wa Sudan kwa kipigo kizito cha mabao 4-0 katika mchezo wa nusu fainali ya michuano ya kufuzu AFCON 2025 kanda ya CECAFA uliowakutanisha katika uwanja wa Nakivubo Stadium nchini Uganda. Vijana wa Tanzania wataungana na vijana wa Uganda waliofuzu baada ya kuadhibu Somalia kwa mabao 4-1. Tanzania na Uganda watacheza mchezo wa fainali hapo kesho majira ya saa 10 alasiri, huku Somalia na Sudan wakichuana kutafuta mshindi wa tatu saa 7 za mchana. Nayo timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 17 imefuzu raundi ya pili ya kufuzu kombe la dunia kwa wanawake chini ya miaka 17 Baada ya timu ya Eswatini kujiondoa kwenye mashindano. Tanzania ilitarajiwa kucheza na taifa la Eswatini katika raundi ya kwanza na sasa itacheza raundi ya pili dhidi ya taifa la Zambia, huku mchezo wa kwanza Tanzania ikianzia nyumbani. Ligi kuu ya NBC Tanzania Bara inazidi kushika kasi na baada ya mchezo wa leo kati ya Tanzania Prison dhidi ya Pamba ACC, hapo kesho kutakuwa na mchezo mmoja kati ya matajiri wa Chamazi Azam FC watakaowalika mafande wa JKT Tanzania majira ya saa 1 kamili usiku. Siku ya Jumamosi timu ya Simba itakuwa ugenini kuwavaa Singida Black Stars, huku Dodoma Jiji waliotoka kupokea kichapo cha mabao 4-0 kutoka kwa Yanga watakuwa wakijiuliza tena mbele ya Mashujaa FC wa Kigoma. Mwaka 2024 utatamatika kwa michezo miwili siku ya Jumapili, ambapo mchezo wa kwanza utawakutanisha wagosi wa Kaya Coastal Union watakaokuwa nyumbani kualika wakusanye kodi wa Kinondoni KMC majira ya saa 10 alasiri, na baadaye majira ya saa 1 jioni wananchi Young Africans watakuwa katika dimba la KMC Complex Mwenge kufuana vikali na vijana wa Fountain Gate FC. Leo Tanzania itasimama na historia inaenda kuandikwa kutokea viwanja vya Superdome Masaki jijini Dar es Salaam. Usiku wa knockout ya mama utawakutanisha mabondia mbalimbali kuwania mikanda mikubwa ya WBF, IBA Intercontinental, PST, WBC Africa na ule mkanda mkubwa wa WBO. Bondia kipenzi cha Watanzania Mfaume Mfaume atakuwa ulingoni kupambana na bondia kutoka Namibia Paulus Amavila, huku Saidi Chino the Bulldog akijiuliza mbele ya mpinzani wake kutoka Afrika Kusini Malcolm Classes akitetea mkanda wa IBA. Naye bondia Saidi Bwaga atapambana na bondia kutoka India Gurpreet Singh, huku mwamba Ibrahim Mafia atakuwa akitetea mkanda wa WBC Africa mbele ya bondia kutoka Afrika Kusini.
Asante sana mwanamichezo mwenzangu Isahaka Nyamiasi. Lakini mechi ambayo miongoni mwa mechi ambazo zimepigwa ni Tanzania Prison walimenyana na Pamba vijana kutoka Mwanza. Goli pekee la Tarik Simba lilitosha kuchoma Pamba za Mwanza. Lakini twende kimataifa, pandisha soksi, weka bukta yako vizuri. Pasi inapigwa na Isaka Nyamihasi na weka kifuani, sina ajizi ni kambani. Beki kisiki wa Bayer Leverkusen Jonathan Tah yupo katika rada ya Barcelona huku wakihitaji kuboresha kikosi chao. Jonathan ambaye mkataba wake unakaribia kutamatika ama unaelekea kuisha katika viunga vya Leverkusen utatamatika Julai 25, lakini Barcelona wameonyesha nia ya kumnunua. Kunako ligi kuu ya Serie A, Dele Alli ameonekana akifanya mazoezi kwa mara ya kwanza katika timu ya Como ambayo inashiriki ligi kuu ya Serie A. Lakini Sporting Lisbon wametangaza kocha mpya baada ya kuachana na Pereira. Undani wa taarifa hizi zote tukaungane naye mwanahabari wetu Isaka Nyamihasi.
Tukizigeukia habari za kimataifa, beki wakati wa Bayer Leverkusen Jonathan Tah yupo katika mazungumzo na miamba ya Uhispania timu ya Barcelona kwa ajili ya msimu ujao wa 2025-26. Tah ambaye mkataba wake na Leverkusen unamalizika mwezi Julai mwaka 2025 huenda akajiunga na Barcelona akiwa mchezaji huru kama atakubali kujiunga na miamba hiyo, huku akiwa hana mkataba na waajiri wake. Beki huyo anatarajiwa kuja kuongeza nguvu kwenye safu ya ulinzi ya Barcelona inayoongozwa na mabeki Pau Cubarsí, Inigo Martinez na Ronaldo Araujo. Naye mchezaji wa zamani wa timu ya Tottenham Hotspur Mwingereza Dele Alli ameanza mazoezi siku ya leo kunako klabu ya FC Como ya nchini Italia. Nyota huyo mwenye mkataba na klabu ya Everton amekuwa nje kwa muda mrefu sasa toka alipocheza mchezo wa mwisho wa kimashindano mwezi Aprili 2023, huku akikosa nafasi kwenye kikosi hicho kutokana na majeraha yaliyokuwa yakimsumbua, hivyo kukosa utimamu wa mwili. Inaelezwa kuwa kocha mkuu wa FC Como na mchezaji wa zamani wa Chelsea Cesc Fabregas ameahidi kumpa nafasi ya kufanya mazoezi na kikosi chake ili kurejesha utimamu wa mwili, huku akitarajia kumjumuisha kwenye kikosi hicho cha FC Como katika msimu ujao baada ya mkataba wa Dele na Everton kumalizika. Klabu ya Arsenal iko hatarini kumpoteza mmoja wa wachezaji wake chipukizi Ayden Heaven bila malipo, huku kukiwa na mazungumzo ya kuongeza muda wa kandarasi yake ili kuendelea kuitumikia klabu hiyo ambayo amekuwa tangu akiwa na umri wa miaka 13 pekee. Ayden Heaven ni shabiki wa muda mrefu wa Arsenal, na hata hivyo, licha ya kuingia kwenye kikosi cha kwanza msimu huu, anaweza kuondoka klabuni hapo bure msimu wa joto kwa kuwa mkataba wake wa sasa unakaribia kumalizika bila makubaliano juu ya masharti mapya. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 18 amecheza mechi moja pekee ya wakubwa msimu huu kwenye kombe la Carabao, lakini amekuwa akijumuishwa katika vikosi kadhaa vya Arsenal siku baada ya kuonyesha kiwango kizuri wakati wote wa kampeni ya kujiandaa na msimu mpya wa The Gunners, ikiwa ni pamoja na ziara yao ya Marekani mwanzoni mwa msimu huu. Nayo klabu ya Sporting Lisbon ya nchini Ureno imemtangaza Rui Borges kuwa kocha mpya baada ya kumtangaza kuachana na Joao Pereira. Pereira ambaye alichukua nafasi ya kukinoa kikosi cha Sporting baada ya Ruben Amorim kujiunga na Manchester United mwezi Novemba, alisimamia mechi 8 ambapo Sporting ilishinda mechi 3 pekee chini ya beki huyo wa zamani wa Ureno na Sporting. Klabu hiyo ya mji wa Lisbon ilipokea vipigo mfululizo katika ligi ya mabingwa na kuangukia nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Ureno nyuma ya wapinzani wao Benfica. Mrithi wa Pereira, Rui Borges, anachukua mikoba ya kuinoa klabu hiyo baada ya kujiuzulu nafasi yake katika klabu inayoshiriki ligi kuu ya Ureno Vitoria Guimares, huku Sporting ikilipa Vitoria malipo ya euro milioni 4.1 ili kupata huduma ya Borges. Ishak Nyamihasi, TBC2, Jaba.
Kazi nzuri Isahaka Nyamihasi kwa taarifa hizo za michezo ndani na nje. Na leo kama unavyofahamu, dunia inasherehekea siku ya Boxing Day, siku ya kufungua na marafiki. Tukaangalia historia ya siku hii, ni wapi ilianzia na kwa nini, ama lengo lake ni lipi?
Karibu kwenye Madini. Leo nitakupa historia ya umuhimu wa Boxing Day. Boxing Day ni siku inayoadhimishwa tarehe 26 Desemba mara baada ya sikukuu ya Christmas. Jina lake linahusishwa na mila ya kale ya kutoa zawadi zilizowekwa kwenye masanduku kwa wafanyakazi na watu wa kipato cha chini kama ishara ya shukrani. Mila hii ilianza wakati wa enzi za Victoria nchini Uingereza na mara nyingi iliambatana na misaada ya kifamilia na ya kijamii kupitia sadaka zilizokusanywa makanisani. Siku hii ilikuwa likizo rasmi kwa wafanyakazi, ikiwapa nafasi ya kusherehekea pamoja na familia zao. Hapo awali, siku ya Boxing Day ilihusishwa na misaada kwa jamii zenye uhitaji kupitia michango ya kidini au zawadi kutoka kwa waajiri. Kadri ya sherehe hizi zilivyoenea katika nchi za Jumuiya ya Madola kama Australia, Canada na New Zealand, pia zilianza kubadilika kuwa wakati wa michezo, ushirika wa kifamilia na ununuzi wa bidhaa kwa bei nafuu. Michezo ya mashindano na mauzo makubwa ya bidhaa katika maduka sasa ni sehemu ya alama za siku hii, huku watu wengi wakiendelea kuitumia kwa kutoa misaada kwa jamii zilizo na uhitaji. Ingawa mtazamo wa sherehe umebadilika kwa miaka mingi, dhana ya kusherehekea, mshikamano na huruma imebaki. Boxing Day hutufundisha kuhusu umuhimu wa kushukuru na kushiriki furaha na wengine, hasa kupitia msaada kwa wale wanaopitia changamoto mbalimbali za maisha. Ni kumbukumbu ya maana inayotuunganisha kihisia na kijamii hata katika mabadiliko ya nyakati. Natumai umepata historia fupi kuhusu siku ya Boxing Day. Makala haya yameandaliwa na kusomwa nami Godfire.
Sio mbaya tukashiriki na wewe katika kufungua zawadi siku ya leo. Bado hatujamaliza mpaka tumalize. Ndani ya Jaba tuna afya tips, ukatambue na kufahamu juu ya ugonjwa wa kisonono.
Leo tufahamu kidogo kuhusu ugonjwa wa kisonono ama kwa jina la kitaalam gonorrhea. Kisonono ni nini? Kisonono ni maambukizi ya kingono STI yanayosababishwa na bakteria ajulikanaye kama Neisseria gonorrhea. Ninapataje kisonono? Unaweza kupata kisonono kwa kufanya mapenzi kupitia sehemu za siri, Kinyume na maumbile, kwa ngono ya mdomo na mtu mwenye kisonono. Unaweza kupata kisonono kutoka kwa mtu mwingine hata kama hawana dalili zozote. Mwanamke mjamzito anaweza kumwambukiza mtoto wake wakati wa kujifungua. Mtoto anaweza kupata maambukizi ya macho na anaweza kuwa kipofu. Huwezi kupata kisonono kutoka vyoo au mabwawa ya kuogelea ya umma ama kuchangamana na watu wengine. Kisonono inafanya nini kwenye mwili wangu? Kisonono inaweza kuambukiza koo, njia ya haja kubwa, njia ya mkojo, shingo ya kizazi na macho. Kama isipotibiwa, kisonono inaweza kusababisha maambukizi ya ngozi na vifundo. Kisonono inaweza pia kusababisha uti wa mgongo. Uti wa mgongo ni maambukizi yanayozingira ubongo. Kwa wanawake, kisonono inaweza kusababisha maambukizi hatari na kumsababishia mtoto ugumba. Mwanamke mjamzito anaweza kukiambukiza kichanga wakati wa kujifungua. Kichanga kinaweza kupata maambukizi hatari ya macho na kinaweza kupata upofu. Ninatambuaje kama nina kisonono? Watu wengi hawajui kama wana kisonono kwa sababu hawana ishara wala dalili. Hasa kwa upande wa wanawake, huchelewa kuona ishara au dalili za kisonono. Namna pekee ya kuweza kutambua una kisonono ni kupima. Kipimo chenyewe ni kipimo rahisi cha mkojo. Ishara na dalili za kisonono kwa wanaume: kusikia kama kuwaka moto wakati wa kukojoa, kutokwa na uchafu katika njia ya mkojo. Uchafu huu unaweza mara nyingi kuwa mweupe ama wa njano. Kuvimba na kusikia maumivu katika korodani, wekundu katika tundu la uume, kutokwa uchafu njia ya haja kubwa na kusikia maumivu, kuwashwa kwa uume na kuhitaji kujikuna. Kwa wanawake, kutokwa na uchafu usio wa kawaida katika uke, kuvuja damu ukeni, maumivu wakati wa kukojoa, maumivu kwenye mifupa hasa wakati wa kufanya mapenzi, kutokwa uchafu kwenye njia ya haja kubwa na hata maumivu, maambukizi ya macho. Ninafanyaje kama nina kisonono? Ni kupata matibabu. Tumia Broken au Jin Kotea au fika kituo cha afya kilicho karibu yako au wasiliana nasi kupitia namba 0676 122 500 at Healthcare Group Tanzania. Imeandikwa na Health Coach Dr. Lukman Saleh. Afya Tips imeletwa kwenu na Mwasumpore, TBC2 Jaba.
Asante sana daktari wa zamu Mwasumpore kwa kutupatia madini hayo juu ya afya zetu. Lakini taarifa zote sisi tumewapatia taarifa muhimu za kitaifa, kimataifa na zingine zote ambazo unastahili kuzipata. Lakini wakati tunaelekea kutamatisha, hebu tukacheke kidogo, tutazame ucheshi. Leo kwenye Kionjo kuna kitu gani ama kuna nini tulichoandaliwa?
Nitakupigia simu, chakula bado hakijaiva ndo tumekifunikia hapa. Kwa mpole. Wewe waambie na kina Shabani hapo. Chakula hakijaiva bado, mimi nitakugusa tu. Juma, wewe ni mwanangu, mimi siwezi kukukunjia. Chakula bado tumekifunikia. Haina. Nitakupigia simu, chakula bado hakijaiva ndo tumekifunikia hapa. Kwa mpole. Wewe waambie na kina Shabani hapo. Chakula hakijaiva bado, mimi nitakugusa tu. Juma, wewe ni mwanangu, mimi siwezi kukukunjia. Chakula bado tumekifunikia.
Anasema chakula bado hakijaiva atamjulisha. Maana sikukuu ya Christmas tulishuhudia mengi, lakini miongoni mwa meme ambazo zilikuwa zinatembea ni kwamba mtu ambaye anaitwa Mohamed akataipu anasema kwamba heri ya siku ya kufufuka kwa Kristo. Mtu mmoja akashuka chini akamwambia sio kufufuka, ni kuzaliwa. Tukipakua tutakuita ndugu yetu. Sisi wa Tanzania tuna umoja, amani na upendo. Mimi ni Paul Lamara, ulikuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho katika Boxing Day muhimu. Hili ni Jaba. Tukutane wakati mwingine.